Nishawahi kuhudhuria mkutano mkuu wa kujenga wa kujadili miundombinu ya Maka na Madina na manasik, ile maeneo ya Maka na Madina na manasik, ile infrastructure, Kiarabu wanaita albiniyatu tahtiya. Ile albiniyatu tahtiya maana yake ni miundombinu au infrastructure Kiingereza. Bwana mwanangu amesema Kiingereza na mimi nataka kumueleza kwamba Kiingereza mimi kimo. Ile infrastructure ile albiniyatu tahtiya, mimi peke yake katika nchi za Afrika ndiye niliyoitwa. Mimi peke yake. Hakuna shekhe wa Nigeria sini, hakuna shekhe wa wapi sini. Peke yake ni mimi. Na mashehe kutoka Urusi, kutoka nchi kubwa kubwa, lakini katika Afrika nilikwenda mimi. Na nilipewa pia wisamu, sikuieleza tu kipindi kile. Nilipewa pia medali ninayo nyumbani ya kuhudhuria kikao hicho na kujadili kila mtakayokuta nyinyi mahujaji kule, mimi shekhe wenu nimejadili. Kama mtakuta treni, mimi shekhe wetu ana mchango. Kama mtakuta njia nzuri, mimi nina mchango. Kama mtakuta mabasi, mimi nina mchango. Ninayo wisamu nyumbani kwangu ya Saudia, imewekwa vizuri, imewekwa vizuri eh? Zamani hija ilikuwa watu wanaanza Madina kisha wanamalizia Maka, wanahiji kisha ndio wanarudi majumbani kwao. Mfumo wa kuanzia Maka kumalizia Madina nilianza mimi katika zama za Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Bukhari, ndio niliyesema kumwambia Sheikh, Sheikh tubadilishe mfumo kupitia baraza, tuanze Maka tufanye tupate ule ugumu wa kuhiji, alafu mtu anakuwa amechoka, alafu tunakwenda zetu Madina. Tukifika Madina kule watu wanamzuru bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafanya na ibada zao pale msikitini, inakuwa kama mapumziko kwa katika zile siku 8 ambazo watakuwa kule au siku ngapi ambazo watakuwa kule. Baada ya hapo wanarudi makwao, hali ya kuamini imerudi kwenye nafasi kidogo, ndio tukaanzia Maka. Kwa hiyo kama kuna watu wanaanza Maka ni kuiga mfumo wa BAKWATA ambao asili yake ni mimi vile vile, tena katika kipindi cha mufti wa kwanza Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed, na ndio tunaendelea nao sisi kama baraza. Hata nyinyi mahujaji wageni wa Mungu mtaanzia huko. Mwenyezi Mungu awajalie safari njema.
Amin, amin.
Lakini tumeanzisha mambo mengi tu, kuna mambo haya kama za mwezi si nini, haya nadhani tuyaache mengine kwa sababu ya muda hatufai sana. Lakini tumefanya ziara kwenda nchi mbalimbali kama alivyozungumza msemaji Sheikh Ali Ngeruka alikuwa analigusa. Tuliwahi kusafiri kwenda Uturuki, tumesafiri kwenda Ujerumani, lakini mimi sikuenda peke yangu na watu wangu wa BAKWATA tu. Nilichukua kila taasisi nikachukua mtu. Kwa hiyo katika watu 10 niliwagusa watu wengi tu, karibu nafasi 6 hivi nilizitoa kutoka katika taasisi nyingine. Mimi ndio kiongozi wao, nikaruka nao kwenda Uturuki, niliruka nao kwenda Ujerumani, kuonesha mimi nalingania umoja na mshikamano. Ni kweli, ni kweli nimeondoka nao. Tazameni kwenye mitandao mtaona. Na kuna taasisi nyingine zilikuwa zikiomba msaada, mimi nazisemea, kuonesha kwamba hatuna ihi katika nyoyo zetu. Tuna haja ya kujenga